Na pia ni afisa wa afya ya uzazi kwa vijana kwa mkoa wa Mara kupitia mradi wa USAID Afya Yangu. Na kwa kusema hayo, Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba uniruhusu kidogo nisogee pale kati ili niweze kuongea na vijana vizuri zaidi. Asante. Tukilinganisha na swala la ukeketaji, tutahitaji wanafunzi watano wa kike waje hapa mbele chapu ili tuweze kuhusiana na afya ya uzazi. Tuliweza kuutambulisha mwezi wa 5 tarehe 16, na mpaka sasa tumefanya kazi sehemu mbalimbali, lakini tunafanya kwenye sehemu ya afya zaidi kwenye hospitali.
Haya, hivyo hivyo bana. Mimi naitwa Agnesi, ni mwanachama wa klabu ya Fema Mugumu Sekondari. Sawa? Kijana ni mtu mwenye ana miaka kuanzia 18 na zaidi. Unaona?
Ni umri ambao wanapitia mabadiliko mbalimbali. Sasa huyu kijana wa kike ana haki zake kwenye afya ya uzazi. Kitu cha kwanza tujue kwamba haki ni kitu cha muhimu au cha kisheria ambacho mtu ana. Lakini sasa tukija kuangalia kwenye haki ya afya, ya haki ya kupata huduma ya afya ya uzazi. Kwa hiyo ukitakiwa kwenda huduma wa afya ili kutoa huduma rafiki kwa kijana pale anapoenda kutafuta huduma za afya. Na kwa kusema hayo, tujue kwamba afya ya uzazi kwa kijana inahusisha mfumo mzima wa uzazi wa mtoto wa kike au mtoto wa kiume. Na kwa kuwa leo ni siku ya mtoto wa kike, basi tutazungumzia kuhusiana na huyu mtoto wa kike kuweza kulinda afya yake ya via vyake vya uzazi. Kitu kimojawapo ni kuhusiana na ukeketaji. Ili uwe salama kama mtoto wa kike, unahitaji uwe na afya kuhusiana na akili, lakini pia kimwili. Lakini tukikeketwa, basi kuna kitu kimepunguzwa kwenye mwili, na hapo tunaweza tukaona kuna afya ya uzazi imeharibiwa. Sawa eh? Na kwa kusema hayo, basi tujue kuna matatizo au madhara ya ukeketaji, na mimi naamini kama vijana tunayafahamu. Basi dakika moja mnitajie.
Asante. Madhara yanayosababishwa na ukeketaji, ya kwanza ni wakati mwanamke anapoenda kujifungua inatokea excess bleeding, kwa hiyo inapelekea kifo, au hata during hiyo practice ya FGM anaweza akapata excess bleeding na mwisho wa siku akafa.
Shirikiana kwa pamoja, tunaweza tukapiga vita kwa uhakika zaidi. Asanteni sana.